Lipua tena. Lipua. Hatari. Hatari. Haya, inatosha, inatosha, doze doze. Bwana, mambo vipi mtaalamu? Uko poa?
Niko poa, niambie bwana.
Unaitwa nani mzee baba?
Oya, mimi naitwa Omi Katizi mzee wa Nyembe.
Wewe umetokea wapi?
Mimi natokea Kimara.
Kimara. Ah, kati baba shuni. Sasa wewe umewahi mbona mapema hivi saa 3 hii babu?
Da, nimewahi mapema kwa sababu ya foleni, kwa sababu najua baadaye kutakuwa na changamoto sana ya kuingia hapa. Ikabidi niwahi mapema.
Lakini wewe superstar kabisa unaweza hizi?
Naweza.
Au unahofia baadaye hawajali superstar watakupiga virungu?
Siogopi kwamba nitapigwa virungu. Najua nchi ya amani, hawezi kupigwa virungu kwa sababu hii mechi ni ya kwetu wana Simba.
Hivi jana ulipata usingizi? Hebu tuongee tu ule ukweli yani ulala.
Usingizi kusema ukweli sijaupata kwa sababu natokea mbali sana. Ikabidi tena naweza kapitiliza kwa sababu natakiwa saa 1 saa 3 niwe niko kule kwa sababu ya usumbufu wa kuingia.
Wewe kwanza tumechelewa, itakia saa 12 tuko humu ndani. Umeelewa? Saa 12 itakia tuko humu ndani.
Itakuwa saa 12 tutakuwa tuko humu ndani humu.
Sasa kuna mimi mkanyoa mkafanya.
Yaani nakwambiaje, humu tunalala humu, tunalala humu humu.
Sio kunyoa. Sio kunyoa.
Wale majirani zetu waweza kututangulia kaleta vurugu zao.
Hebu tuongee tu ukweli jamani. Tunaenda kwenye mechi kubwa.
Sasa.
Tunafahamu mnyama huwa anampa kibarua sana Al Ahly hapa.
Sasa.
Al Ahly amekuja na yeye amesajili vizuri msimu huu.
Sasa.
Hivi mbali tu ya kusema kwamba ninyi ni mashabiki huwa mnaangalia upepo, mmepata matokeo. Huu mchezo wa leo upepo wake mnaonaje?
Sasa. Hii mechi ya leo. Mimi mechi ya leo ninavyoiona itakuwa ni ngumu. Au sio bwana? Itakuwa ni ngumu, lakini kwa jinsi tulivyojiandaa na Simba, hii mechi ya leo sisi tunashinda tu kakangu.
Mnashinda goli?
Oya.
Tunashinda goli 2-0.
Umesikia? Haya mashindano yanakuja muda mwafaka ambao sisi tulikuwa tunayahitaji. Umenielewa? Na ili kombe sisi ndo tunalitaka. Si unaelewa? Yaani amekuja kipindi ambacho ni mwafaka kabisa. Hii African Football hii imekuja kipindi ambacho sisi tunaitaka sasa.
Kwa kweli.
Yaani huu bingwa, sawa? Mabilioni sisi ndo tunayataka. Sio kama tunataka tujenge uwanja wetu kwa pale Bunju wenyewe. Hii bilioni tunaichukua, hii bilioni ngapi hizi? Zote tunazibeba na kujenga uwanja wetu si wenyewe sasa. Umenielewa? Uwanja wa Simba wenyewe tunakujenga, tunachukua ile kombe sasa hivi hapa.
Yaani ili kombe mnachukua mkajenge uwanja.
Kwa nimekuja kipindi mwafaka.
Ndio mipango yenu.
Infantino ndo atatukabidhi mwenyewe ili kombe, atatukabidhi mwenyewe Infantino ili kombe, mimi ndo nakwambia.
Sawa, leo hii mechi inatazamwa duniani kwa sababu UEFA walikuwa wameandaa haya mashindano ya Kagoma.
Na sasa.
Lakini Tanzania naona sasa mambo yanaenda kuitika.
Sasa. Sasa.
Wachezaji gani ambao unaona kwamba wakicheza vizuri wanaweza kupata maisha nje ya nchi? Soka la kulipwa barani Ulaya.
Ni wachezaji wote wa Simba ninavyohisi, kwa sababu Simba haina wachezaji wabovu, ina wachezaji wazuri sana.
Ndio.
Au sio bwana? Wakicheza vizuri, naona mwanangu mambo yataenda kuitika, tutakuwa wanasajiliwa nje yuko kabisa.
Mfano nani yani?
Hapa
Ambao age kidogo iko na ruhusu.
ziko chini chini kidogo. Mimi naona kama Onana, kama leo Onana atakuwa yuko sawa kabisa, akafiti kabisa, naona ataweza kufanya vizuri. Na leo nahisi kama Onana kama akianza kwenye game ya leo atatupa ushindi.
Kibu Denis vipi?
Huyo anaenda Leicester City.
Kibu ni mchezaji mzuri sana.
Leicester City anaenda kucheza.
Ataenda nje naye akipambana.
Leicester City, na Leicester City. Anaenda huyu. Infantino anamwangalia hapa ndani. Kwa huyo Kibu Denis nakwambia anamtabiria. Anaingia zake Leicester City pale Uingereza. Alafu Luis Miquissone sasa, Luis Miquissone. Manchester ilivyokuwa mbovu hivi, anaingia pale anakwambia Manchester ilivyokuwa mbovu, anaingia pale kwenda kucheza pale, unanielewa vizuri? Sawa. Huyo Chemalon, sawa, anaenda kwa beki pale Chelsea. Mimi nakwambia anaenda kwa beki pale Chelsea. Chelsea pale beki zetu zina shida.
Chelsea kweli na shida, lakini yote tunasema, lakini tunaiombea Simba leo ishinde. Sawa, kwa sababu sio kwamba hata Yanga wenyewe hao Yanga hao wanaiombea Simba ishinde tu. Kwa sababu hata Yanga wenyewe wanaiombea Simba ishinde, kwa sababu anaumia sana kuyakosa haya mashindano.
Hata Yanga wanaiombea. Lakini mpaka sasa hivi sioni jezi za Yanga ndugu zenu kwa nini?
Kimoyomoyo, kimoyomoyo maombi anatuombea.
Hapa hawezi kuwa Yanga.
Kimoyomoyo.
Yanga hawezi kuwepo hapa kakangu. Kwa sababu hii ni timu kubwa babu. Yanga hawezi kusubutu kuingia hapa. Ila najua yuko nyumbani, yeye tumemwachia TV. Aangalie kwenye TV. Sisi tuko taifa.
Na kimoyomoyo, kimoyomoyo.
Kwa hiyo
Kimoyomoyo yani. Anaambia kweli jirani yangu anaupiga mwingi.
Wewe bwana.
Nakwambiaje kwanza wametuma maombi ujue. Wametuma maombi kafu kule. Bana tunaomba la sisi. Umeelewa? Mpaka serikali kaingilia kati.
Wanataka tu wametuma maombi washiriki na wenyewe hii African Football. Lakini serikali kaambia hapana. Haya mashindano yana vigezo. Uwe na kiwango. Unacho? Uchumi unao? Sisi tuna uchumi. Sio wote utamlipa Onana milioni 2. Eh?
Hana uwezo.
Onana analipa mamilioni. Sio, umeelewa?
Mamilioni ya pesa kweli.
Kwa hiyo sasa hela tumeweka hela ya kutosha. Sisi wakati wa kusafiri tu nadhani unajua air nani ndege yetu tunayo. Sio, umeelewa vizuri? Yaani sisi tuko vizuri. Umeelewa?
Ndio.
Yaani tuko vizuri sisi na
Eh bana, asante sana.
Basi sawa.
uhakika.
Tarudi kwenu, tarudi kwenu.
Haina noma kaka.
Nye watu wa mpira. Eh bana, tunakaribia getini boss, uko poa?
Poa.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Bura Mohamed.
Shikilia hii kidogo bwana. Eh bana, umetokea wapi wewe?
Hapa Dar es Salaam.
Mbona umeingia mapema hivi?
Mapema kwa sababu hii ni African Football League.
Saa 3 hii.
Mashindano makubwa kabisa ambayo yanaanza hapa kwetu leo kwa mara ya kwanza.
Lakini tiketi umekata.
Tiketi ipo.
Tiketi sio hapo.
N card ipo.
Na umeamua kuwahi mapema kabisa.
Mapema sana ili usione wasiwasi wakati ukiingia.
Walioko mbali unawaambia nini?
Yaani hii ni sio kitu kukosa hii. Hii sio kitu kukosa hii. Yaani hii lazima uwahi kwa kweli.
Naona wanakukagua wataalamu wa Ndewa pamoja sana. Eh bana mwamba. Big up sana bwana.
Niambie ndugu yangu.
Naona umeshafika
Nipo tayari kuja kumshuhudia mnyama.
kwa ajili ya kuingia uwanjani.
Ndo nataka niingie uwanjani sasa.
Mwamba anakukagua hapo.
Nani? Ndo nakaguliwa hapa sasa. Naingia ndani ya stadium hapa.
Yaani leo ni kama umeingia Old Trafford.
Old Trafford.
Au Emirates. Haya bwana. Eh bwana ndio.
Tunapenda kutambua kwamba unatumia jina gani YouTube huko?
Ndio. Mfalme wa soka YouTube, ukiingia pale unanipata.
Mfalme wa soka.
Ndio.
Basi sawa inshallah.
Lakini hii inaenda live Sibuka FM muda huu.
Sawa sawa.
Lakini Instagram pale David Pasco ukiingia unanipata vizuri.
Sawa sawa.
Ndio.
Haina noma basi kaka.
Msiwaze. Bwana,
Basi kama ukipenda kakangu ni follow. Mimi naitwa Mzee wa Nyembe.
nini umenipa bwana?
Oh, mika nataka kupa hii hapa nampa.